Ni kwa nini alikuwa anapata hivyo? Ni kwa sababu ya jitihada zake, lakini msimamo wake thabiti. Na kwa kipindi kidogo au kipindi kifupi alichohudumu Zanzibar, lakini kwenye kipindi chote alichohudumu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa muda wa miaka 10, kuna mambo mengi ambayo kwa namna moja ama nyingine yamekuja kuwatoa Watanzania gizani na kuwapeleka katika mwangaza. Mmoja, tulijikuta katika changamoto ya uhaba wa bidhaa mbalimbali, lakini vitu vingi vilikuwa, takriban vitu vyote manake vilikuwa vinaendeshwa na serikali. Hata kwenye masuala ya vyombo vya habari, vyombo vya habari vilivyokuwepo ni vya serikali pekee, hakukuwa na vyombo binafsi. Lakini katika utawala wa miaka 10 wa marehemu Ali Hassan Mwinyi, vyombo vya habari tulipata fursa pia. Vyombo vya habari binafsi vilianzishwa, lakini wanahabari pia tutakapopata nafasi ya kuzungumza nao, na mimi nawawakilisha tu hapa kwa ujumbe mfupi kwamba marehemu Ali Hassan Mwinyi ndiyo aliyetufungulia masuala haya ya uhuru wa vyombo vya habari, na huo ulikuwa ni wigo katika mataifa mengi duniani. Lakini pia vile vile kulikuwa kuna masakata mengi ambayo yamekuwa changamoto kwa Watanzania, lakini kwa upande wa Ali Hassan Mwinyi alipoingia madarakani, basi changamoto ile ilibaki kuwa historia. Kwa mfano uhusiano na mataifa mengine, lakini mataifa kufunguliwa milango sasa kufanya uwekezaji hapa Tanzania, kufanya biashara na mambo kama hayo, na hata wananchi wenyewe sasa walikuwa na uhuru wa kufanya biashara na hapa kwa namna moja ama nyingine wanasema lile jina la Mzee Ruksa lilipoanza kupata umaarufu, ingawa ukisoma kitabu chake Mzee Ruksa ina vipengele vingi, takriban vipengele vitatu, na hivi bila shaka kadiri tunavyopata muda tutakuja kuviangaza au kuvitazama zaidi ili tufahamu. Lakini hebu tutazame sasa Januari mwaka 1984 kulitokea kile ambacho kinaitwa historia ya siasa za Tanzania kama kuchafuka kwa hali ya hewa Zanzibar, ambapo rais wa wakati huo Aboud Jumbe Mwinyi alijiuzulu. Lakini baada ya kujiuzulu marehemu Ali Hassan Mwinyi alipata nafasi ya kuiongoza Zanzibar kwa mwaka mmoja, kwa maana kutoka mwaka 1984 kufikia mwaka 1985. Ulikuwa ni mwaka muhimu sana katika historia ya siasa za Tanzania, lakini Zanzibar kwa ujumla wake. Sasa katika kitabu chake Mzee Mwinyi ameeleza mengi sana. Kuna mambo kwenye nafasi za uongozi aliyaeleza mule, lakini pia vile vile ukitazama historia yake kwa ujumla, vijana pia wanaguswa, viongozi vijana pia wanalo la kujifunza, na bila shaka watakapolifanyia kazi linaweza kuimarisha uwajibikaji wao, kadhalika linaweza kuimarisha utumishi wao kwa wananchi waliowaamini. Na hivi sasa tunaona kwamba tunao viongozi wengi vijana, viongozi vijana ambao wana akili lakini wana hekima, na hekima ni kitu muhimu sana, ni dhahabu ambayo tunaipata kupitia maisha ya Ali Hassan Mwinyi. Hekima si kujibu tu kila ulichokisikia, lakini hekima ni kufahamu nini cha kujibu wakati umesikia pengine maneno mengi kuhusu wewe. Na hivi sasa tunamshuhudia mtangazaji mwenzangu hapa naye akiwa anatueleza utaratibu ulivyo katika eneo.
Kusalia hapa. Nipo na mwenzangu pia Kheri Salum, naye tuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na mwili huu, naye tupate Kheri Salum, karibu uweze kuzungumza mawili matatu. Sawa, Kheri Salum leo ananiambia ni mmoja miongoni mwa wanakamati hapa wa kupokea mwili huu ama kuongoza waumini.